الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya ahkami tajwid. Tulimaliza hukumu ya nun as-sakina, nun yenye sukuni na tanwin, ambapo tulisema ina hali nne. Tulishazimaliza katika darsa iliyopita, tulimalizia ikhfa. Sasa leo katika darsa yetu ya leo inatakiwa tujue ahkamul mim as-sakina. Hii ni hukumu ya mim, sio tena nuni, hii ni mim. Kabla ya kujua ni nini mim sakina, katika klipu hiyo ukifungua na ukisikiliza kwa umakini, anakufahamisha, anakuandikia hapo kwamba mim ziko aina tatu. Kwanza kuna mim ambayo ina haraka, ambapo ya kwanza kabisa utakuta imewekewa fatha. Kwa hiyo ikiwekewa fatha nasema unaisoma inakuwa ni ma, na ikiwekewa kasra unaisoma inakuwa ni mi, na ikiwekewa dhamma utaisoma kuwa ni mu. Alafu mimu nyingine inakiwa shadda, ambapo unaikaza. Mfano imekiwa shadda na fatha utasema ma, ma kwa kuikaza, au imekiwa shadda na kasra utasema mi kwa kuikaza, au imekiwa shadda na dhamma utasema mu kwa kuikaza. Kwa hiyo hizo ndio mim. Sasa ikiwa mim itakosa kuwekewa fatha haraka yoyote, iwe fatha au kasra au dhamma, au haikuwekewa shadda, yani haikuwekewa kitu chochote, basi hapo hiyo huitwa ni mim as-sakina. Au ikiwa imewekewa kajiduara fulani cha nusu hivi, kama kajikichwa fulani hivi, hicho cha juu, basi vile vile itakuwa ni mim as-sakina. Kwa hiyo ndio mim yenye sukuni. Sasa ukishakuijua hiyo mim yenye sukuni, pia ina hali tatu tu, haina hali nne kama ile nuni. Hii ina hali tatu tu, ambapo ya kwanza ni idgham, ya pili ni ikhfa, na ya tatu ni idhhar. Kwa hiyo idgham inakuwa na herufi moja tu ambayo ni mim bas, yani hii ndio idgham. Yani ije mim yenye sukun halafu ije mim yenye haraka. Ima ikishakuja mimu yenye haraka mbele yake, yani zije mimu mbili kwa wakati mmoja, yani kwanza ije mim yenye sukuni halafu ije mim yenye haraka. Hebu tuangalie hapo katika hiyo profile niliyoituma hapo sasa hivi. Angalia mfano wa pili hapo. Qala ta'ala, amesema mfano wa pili namba 2 katika Suratul Baqara aya ya 10 imeandikwa hapo, anasema fi qulubihim. Umeona hapo imekuja mim haikuwekewa chochote, manake kwa maana ina sukuni, halafu mbele yake imekuja mim yenye fatha yenye haraka, basi hapo hiyo itakuwa ni idgham. Kwa hiyo herufi ya idgham ya mim sakina ni moja tu ambayo ni mim yenye haraka ije mbele yake baada ya mim yenye sukuni. Kwa hiyo utasoma fi qulubihim. Umeona hapo, ina maana utaighani, utaelekea ghunna. Kwa hiyo huwezi kusoma fi qulubihim marad, ni lazima uweke ghunna, utasoma fi qulubihim marad. Umeona hapo? Kwa hiyo ndio hukumu ya kwanza ya idgham, ambapo ikija mim yenye sukun mbele yake ikija mim yenye haraka, hukumu yake itakuwa ni idgham. Kwa hiyo herufi yake ni moja tu. Tuangalie katika hali ya pili ambayo ni ikhfa. Tuangalie ikhfa mfano wa kwanza hapo. Mfano wa kwanza katika profile niliyotuma hapo anasema wa anihkum bainahum. Umeona hapo? Kwa hiyo imekuja mim sakina, mbele yake imekuja nini? Ba. Kwa hiyo ba ni herufi moja tu ambayo itakuwa hukumu yake ni nini? Itakuwa hukumu yake ni ikhfa. Wengine husema ikhfa shafawiyya, huita kwa tamko hilo. Kwa hiyo ni ikhfa. Kwa hiyo hapo ikhfa ina herufi ngapi? Moja tu. Ije mim sakina, halafu mbele yake ije nini? Ije ba. Kwa hiyo katika kuisoma kwake anasema hii unakuwa unaikutanisha midomo miwili. Kwa maana unasema wa anihkum, umeona? Wa anihkum, umeona? Kwa hiyo huwezi kusema wa anihkum bainahum. Angalia mfano wa pili ambapo anasema mfano wa kwanza, mfano huu anasema upo katika Suratul Maida aya ya 49. Ukitaka utafunua Suratul Maida uangalie vizuri. Kwa hiyo hapo katika profile sasa vipi? Wa anihkum baina, halafu bainahum, umeona imekuja bainahum, imekuja mim sakin na mbele yake pia imekuja ba. Kwa hiyo utasema vipi? Bainahum, utaikutanisha katika ikhfa yake, utaikutanisha midomo miwili. Kwa hiyo Wa anihkum bainahum bima. Umeona? Kwa hiyo itakuwa hukumu yake ni nini? Ni ikhfa. Lakini ikhfa ushafa, sio ikhfa ile ya kule, ni ikhfa ambapo imekuja mim sakina mbele yake imekuja nini? Be. Kwa hiyo idghamu ya mim sakina inakuwa na herufi moja ni mim, na ikhfa ya mim sakina inakuwa na herufi moja ambayo ije nini? Ba. Kwa hiyo popote utakaposoma katika Qur'an ukakuta mim sakina halafu mbele yake ikaja mim, basi hapo ni idgham, na ukakuta mim sakina mbele yake ikaja be, ni ikhfa. Tuangalie mfano wa tatu, anasema mathaluhum ka. Umeona imekuja mim sakina alafu imekuja nini? Kaf. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni idhhar. Kwa hiyo idhhar itakuwa na herufi 26. Herufi zote za lugha ya Kiarabu ni 28. Ukitoa herufi moja ambayo ni ya idgham ambayo ni mim, na ukitoa herufi ya pili ya ikhfa ambayo ni be, herufi zote zilizobakia ukikuta mim sakina halafu mbele yake ikija herufi nyingine yoyote, zote zile 26 zilizobakia ukiachana na hii ya kwanza ya idgham mim na ile ya pili ya ikhfa, basi hizi zote 26 zitakuwa ni idhhar. Mfano mathaluhum, kama wewe huwezi kusema kuja mim sakina mbele yake imekuja nini? Kaf, na kafu ni katika herufi za nini? Za idhhar ya mim sakina. Kwa hiyo utasema vipi? Mathaluhum. Kwa hiyo huwezi kusema mathalu, yani mfano wa tatu hapo ambao pia upo katika Suratul Baqara ya 17 hapo katika profile niliyotuma. Kwa hiyo huwezi kusema mathaluhum ka, no, utasema mathaluhum ka mathalilladhi. Kwa hiyo lakini anasema anakupa yani mazingatio zaidi, anasema kwamba ikija mim sakina halafu ikija wao au ikija fe, basi ashaddu idhhar, yani unaidhihirisha zaidi, yani idhhar yake unakuwa unaitoa zaidi. Mfano kama kule katika suratu Amma sema amma yatasaalun anin naba alladhi hum fi. Umeona hum fihi imekuja mim sakina halafu imekuja fe, kwa hiyo ile idhhar yake unaidhihirisha zaidi. Kwa hiyo inapokuja mim sakina halafu ikaja mbele yake ikaja fe au wao, idhhar yake unaizidisha zaidi kuliko zile idhari, kuliko zile herufi nyingine. Hili ndio darasa letu la leo, ni fupi tu. Inshallah tumuombe Allah taufiki atufanyie wepesi tuweze kusoma Qur'an kama ilivyoshushwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.